الحمد. اللهم أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق، وقولك حق، ووعدك حق، والكتاب حق، والملائكة حق، والبعث حق، والنبيون حق، والجنة حق، والنار حق، ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا، وبك آمنا، وبك توكلنا، وعليك حاكمنا، وبك خاصمنا، وإليك أنبنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. الحمد لله، الحمد لله في السماء عرشه، وفي الأرض سلطانه، وفي الجنة نعيمه، وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله من علينا بالمواسم الخيرات، فمن علينا برمضان فجعله موسما للطاعة، فيه يغفر سيئات وزلات، وفيه يضاعف الحسنات. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم القائل للصائم فرحتان يفرحهما عند فطره وعند لقاء ربه، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. أما بعد، أيها المفطرون، أيها المسلمون، أيها الموحدون، يا أهل التوحيد، مرحبا بكم مجددا، حياكم الله وبايعكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة العيد بعد ركعتين صلاة العيد الفطر أمامكم وقضيتكم. فحي الله هذه الوجوه المشرقة الطيبة، وزكى الله هذه الأنفس الكريمة الزكية، وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب الإسلام. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم أيها الآباء والأمهات والإخوان، وتبوأتم من الجنة منزلا، وها قد خرجتم إلى المسجد إلى الآن من بيوتكم إلى المسجد، فهذا الجمع المهيب مكبرين مهللين. أسأل الله سبحانه الحليم الكريم جل وعلا أن يجعلنا من أمة سيد الدعاء، وأن يدخلنا الجنة النعيم، إنه مولانا قادر عليه وهو على كل شيء قدير. Ndugu zangu waumini na Waislamu wenzangu, baada ya takbira nyingi sana ambazo si kawaida kupatikana kwenye hutuba za Aljumaat, hii ni ishara ya kwamba hutuba hii ni ya kipekee, ni ya kinamna yake na hutokea mara chache. Baada ya takbira hizo ambazo zina ishara ya jambo kubwa lililotokea katika siku yetu ya leo kwa taufiki na kwa ihsani ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Wasmuhul Majid, na kufuatiwa na tauhid, tahalil, kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndio anastahili kwa kila kitu cha kuabudiwa. Lakini pia nimemshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ana ufalme mbinguni na ardhini, na yeye Mwenyezi Mungu amejaza neema zake ziko peponi, na pia amejaza adhabu zake ziko motoni. Nimetoa shahada mbili kumkubali Mwenyezi Mungu na pia kumkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha yawmu idina likulli ummatin eid wa hadha eidul Islam. Ndugu zangu, kila watu huwa wana sikukuu zao, kila jamii ina sikukuu zake, kila dini ina sikukuu zake. Leo ni sikukuu ya Waislamu.
Hadha yaumu iduna, hii ndiyo siku yetu Waislamu, yaumal jaiz, siku ambayo tunapokea malipo yetu kwa ibada tuliyoifanya ya mwezi mzima. Alyauma ya hadha ahbabi wa hubaba ikhwanna akhi alhabib allabib almahbub yaumul jaiz. Leo ni siku ya kupokea malipo yetu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani siku 29 ama 30 bila kukosea, akafunga siku zote kwa ajili ya Mungu, basi malipo yake ni kufutiwa dhambi zote za mwaka mzima uliotangulia na mwaka mzima unaokuja. Fa antum ya hadha ikhwanna qumu maghfirin. Ndugu zangu, taarifa rasmi nakwambieni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, mkisimama hapa baada ya swala hii ya Eid mtakuwa hamna dhambi, mtakuwa hamna dhambi, mmetekeleza nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu ambayo malipo yake ni kufutiwa madhambi yote ya mwaka mzima uliotangulia na mwaka unaokuja. Hayo ndiyo malipo ambayo tunatarajia kuyapokea leo, pamoja na bonus zingine zingine ambazo tutasikia hivi punde. Ndugu zangu Waislamu, kana qabla al-ayyam al-qala'il bidukhuli Ramadan yuqal baqiya shahrayn, baqiya shahra, baqiya usbu'a wa baqiya yawman was-sa'at, thumma sami'na anna Ramadan 'ala al-bab. Ndugu zangu Waislamu, waumini wenzangu, siku chache kabla ya Ramadhani mashekhe walikuwa wanatuambia Ramadhani imebakia miezi miwili. Mara shekhe akaja akasema Ramadhani imebakia mwezi mmoja. Mara shekhe akaja tena akasema Ramadhani ni wiki ijayo. Mara shekhe akaja tena akatuambia tumeingia ndani ya Ramadhani, kama mchezo mchezo. Hatimaye ikawa Ramadhani mosi, ikawa 10, ikawa 20, na hatimaye Ramadhani jana imekwisha. Jiulize, mbona imekuwa ni kwa kasi ya ajabu sana, tangu shekhe akituambia bado miezi miwili mpaka leo kutuambia Ramadhani imeisha jana. Ni muda mchache sana, ni muda mchache sana, ni muda ambao jamani, swala ya Eid kiisha, hutuba wakati inatolewa hakutakiwi mtu kutoka nje. Yaani ukishaanza kutoka nje, narudia tena, nilitangaza kabla kwamba swala ya Eid inafuatiwa na hutuba, na hutuba ni sehemu katika swala hiyo. Kwa hivyo mtu asijidanganye akafikiri kwamba ameshamaliza kuswali. Hapana, bado. Lakini kibaya zaidi ni kwamba miaka yote twatangaza kwamba mara nyingi watu wana vitu vyao vya thamani viko nje huko. Kwa hivyo wakiona watu wanatoka, mawazo yanahama kwenye hutuba, yanaanza kuwazia kitu chake cha thamani alichokiacha huko nje. Na kibaya zaidi, anapoinuka mtu ambaye hafanani fanani, hii inakuwa shida kidogo. Kuna watu kidogo Mwenyezi Mungu amewajalia wana maumbile ama muonekano fulani, sasa ile inakuwa shida, unawafanya na mwingine anabidi atoke akaangalie baskeli yake, akaangalie sio kitu gani. Sasa hiyo itatutoa kabisa kwenye jambo ambalo tumemaliza, bado dakika chache kumalizia hapa. Ndugu Waislamu, mashekhe walitangazia kwamba Ramadhani imebakiza siku chache na hatimaye wakasema imeingia, na sasa tunasema tena imeondoka. Umejifunza nini kwa mtindo huo? Yaani kitu gani kimekutokea kwamba hivi ni kweli Ramadhani? Sadaqallah haithu qala ayyaman ma'duda. Ndugu zangu, hilo ni kuthibitisha tu Mwenyezi Mungu ni mkweli na ataendelea kuwa mkweli ila an yartha Allahu al-ardh wa man 'alayha, mpaka dunia itakapoondoka. Mwenyezi Mungu amesema Ramadhani ni ayyaman ma'dudati, Ramadhani ni siku chache, Ramadhani ni siku chache. Sasa katika uchache huo unatakiwa ufanye mambo ambayo ya kukuokoa, kwa sababu katika uchache wa Ramadhani tafsiri yake pia ni uchache wa umri wako. Yaani ile kasi uliyoiona, bado miezi miwili Ramadhani, bado mwezi mmoja, Ramadhani siku ya 10, Ramadhani siku ya 20, kama jana na juzi, ni muda mfupi sana. Tafsiri yake unakumbushwa kwamba umri wako unakwenda kwa kasi sana.
Hapo ulipo ndugu yangu, umri wako unakwenda kwa kasi ya ajabu. Waalamu ya hadha anna al-laila wan-nahari yuqarribani kulla ba'id. Ndugu zangu, mkumbuke na mjue ya kwamba usiku na mchana, hivi vitu viwili vichunge sana, viangalie sana, jitulize sana, tafakari sana, kwa sababu usiku na mchana, usiku na mchana ndiyo vinaleta kila kilicho mbali yako. Kila kilicho mbali na wewe kinaletwa na usiku na mchana. Ukija mchana, ukija usiku, ukija mchana, kama ilikuwa ni kumaliza masomo, basi ujue unakaribia kwa usiku mchana, usiku mchana, ujue umekaribia, unakwenda kumaliza shule, unakwenda kumaliza chuo, unakwenda kustafu. Yani usiku na mchana unakuletea kustafu kwako. Kadhalika ndoa, kama una mpango wa kuoa miezi 8 ijayo, usiku mchana, usiku mchana unasogeza ndoa yako. Kama una safari, usiku mchana, usiku mchana, safari yako inasogea. Kama unadaiwa, usiku mchana, usiku mchana, mwenye deni anataka umlipe fedha yake. Kila kitu ambacho unakipangilia kwenye maisha yako, basi ujue kitasogezwa na usiku na mchana. Walakin ya hadha antabih anna hunaka man ya'ti bi asra min kulli shay'in wal maut aqrab li ahadikum min hablil warid. Al maut ya hadha wa ya tura akhwan ahbab aqrabu ilaykum min hablil warid. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, mjue katika vyote vinavyokuja katika kasi ya ajabu, basi ujue kifo, kifo, kifo ndiyo kinachokuja kwa kasi ya ajabu kuliko vyote. Kama inakuja kumaliza shule, kumaliza chuo, kuoa ama kuolewa, kuajiriwa, kupata mshahara, kustafu, kusafiri, vyote vinakuja usiku mchana, usiku vinasogea. Basi kuna kinachosogea zaidi, hunaka asra bilwusuli ilaika walmauti aqrabu li ahadikum min habli alwarid. Kifo ndio kenye kasi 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 kubwa kuliko vyote ambavyo vinavyokuja. Aina alaba wa aina alummahat, aina alsanadid, aina ashabu, aina ruasa, aina almuluk, aina aljababira, aina ikhwanak, aina ajdad, aina aina aina, addad ila akhiri. Kama unabisha, fikiria watu wangapi ambao mwaka jana ulikuwa nao, watu wa ambao kumbe kifo kilikuwa kinakuja kwa kasi kuliko Ramadhani ya mwaka huu ilivyokuwa inakuja. Walikuwa wana mahesabu ya Ramadhani inakuja, Ramadhani ya mwakani inakuja, kumbe kifo kikawa na kasi zaidi. Fa innahum warahum turab, warahum turab wa hum qailuna rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Sasa hivi wamefukiwa na udongo, wamefukiwa na mchanga, na wanapiga kelele huko waliko, Mwenyezi Mungu naomba nirudishe nikafanye mema. Ndugu zangu, wale walikuwa na mahesabu ya Ramadhan, walikuwa na mahesabu ya kuoa, walikuwa na mahesabu ya kuolewa, walikuwa na mahesabu ya kumaliza shule, walikuwa na mahesabu ya kuajiriwa, walikuwa na mahesabu atastafu, walikuwa na mahesabu atamaliza madaraka yake vizuri. Aina ruasa, maraisi wako wapi? Wamekufa wakiwa madarakani. Aina almuluk, wafalme wako wapi? Wamekufa wakiwa madarakani. Aina as-sanadid, viongozi, mawaziri, wabunge, waheshimiwa, wakurugenzi wamekufa wakiwa kwenye madaraka. Aina wako wapi waliopanga kuoa wiki moja kabla ya kuoa wamekufa, wamefariki. Mtu aliyetarajiwa kupata mtoto amekufa yeye na mtoto wake. Almurad, kifo kinakuja kwa kasi zaidi. Lakini aina alladhina mahadu lihadha dunya wa mahadu laha mithlu ma fa'ilukum, mnawajua wako wapi wale ambao walikuwa na mipango mizuri kuliko nyinyi ya dunia? Kuna watu walikuwa na mipango ya kufanikiwa duniani, walikuwa wazuri, walikuwa na mipango, walikuwa na mwelekeo mzuri, walikuwa na mafanikio. Wa mahadu laha mithlu fi'likum, wakaiandaa dunia ikaandalika ikapendeza. Wa malu ila nailiha, wakajipanga kuipata dunia. Walakinna baghtatan akhadhahum almaut fasaqu ka'sul mannan, ghafla wakawa dunia sio yao tena, na sasa wako kwenye udongo. Wa kulla shay'in turabe, na kila kitu kitarudi kwenye udongo. Wama nalu minha siwa alqutna walkatan, Mnajua walichokipata ndugu zetu hao kwa miaka 40, miaka 60, miaka 70, miaka 30. Walichokipata ndugu zangu, walipata sanda, ndio walichoambulia. Waliondoka na ma siwa alqutna walkatan. Tena sanda yenyewe kwa Waislamu inajulikana ni kitambara fulani cheupe, gharama yake haizidi shilingi 30,000. Haya, hata kama mtu akipewa suti hiyo ya milioni 8 bado sio malengo aliyokuwa nayo wala mipango aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Waislamu, wakati ambapo Ramadhani imekuja kwa kasi namna hiyo, basi ukumbuke kunachokuja kwa kasi zaidi ambacho ni kifo. Ayuha almufturun, ndugu zangu mliofungua, hani au haniukum, kwanza niwapongezeni kwa kukamilisha nguzo ya 4 katika nguzo muhimu za Uislamu. Ya bushra, abshir ya bushra liman sama haqqa siyam. Taarifa rasmi na nzuri kabisa kwa yule ambaye aliyefunga ukweli wa kufunga. Abshir bilqabul wa nuhanni'uhu laita shi'ra law alimna manil maqbuli fanuhanni'ah. Maskini, kama tungemjua miongoni mwetu ambaye saumu yake imepokelewa na Mwenyezi Mungu, tungemkumbatia, tungemsifu, tungempigia vigeregere, tungempa kongole, vifijo na nderemo. Kama tungemjua miongoni mwetu ambaye saumu yake imepokelewa na Mwenyezi Mungu Subhana tabaraka ismuhul majid. Walakinna nas'alullah almazida min fadli, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa ziada ya fadhila zake, an yakuna qad taqabbala minna siyamana, awe Mwenyezi Mungu amekubali saumu zetu. Qulu amin. Walaita shi'ra manil marturud fanuazihi, na lau tungemjua ambaye saumu yake imetupwa, saumu yake imefeli, saumu yake imekataliwa, saumu yake imefukuzwa na mwenyewe katolewa mbio baru, huyo tungemjua miongoni mwetu, tungekwenda kuweka msiba nyumbani kwake, tungekwenda kumuhani. Kama kuna hasara, basi ni hiyo ni hasara yake ya mwaka mzima aliyoipata. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuipate Ramadhani nyingine kwa ajili ya marekebisho hayo inshallah. Ayub ya man amarakum Allahu bisiyami fasumtum wa amarakum wa sanna lakum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama biqiyami layali Ramadan faqumtum wa ha ana wa ha hina qad kharajtum min buyutikum ila almasajida tasaluna Allaha ridwana wal maghfira. As'alukum billah, as'alukum billah, as'alukum billah, ma dhannukum bi rabbil alamin, rabbur rahim, rabbul wadud, rabbul halim, alladhi yatawaddadu ila ahli al-ma'asi wa yansabuhum ibadan lah. Ma dhannukum bi rabbil alamin? Yaqulu alladhi ala al-arsh قل يا عبادي الذين أسرفوا لا تقنطوا من رحمة الله إن الله إن الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه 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 هو الغفور الرحيم. Ndugu zangu ambao Mungu amewaamrisheni mfunge, haya mkafunga siku 30. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia ni sunna kwenu kusimama usiku wa Ramadhani, mkasimama kusali tarawehe na swala zingine za tahajjudi na suna zingine. Kisha ya man qara'tumul Qur'an, mkasoma Qur'ani mmemaliza misahafu juzu 30 mara moja, mara mbili, mara tatu. Watasaddaqtum bisadaqati wazakawati alfitri, kama haitoshi mkajitahidi kutoa michango yenu, sadaka zenu, na mkatoa zakati alfitri qabuli lisiyamikum, ili saumu yenu ikubaliwe. Wa ya man adaitumul marid wa adaitumul marid marda, na mkawatembelea wagonjwa mkawapa sadaka zenu, mkawatembelea mayatima mkawapa sadaka zenu, mkawatembelea wajane mkawasalamu mkawapa sadaka zenu, watu wenye shida maskini mkawafuturisha, mkafanya kila mlichojaliwa kukifanya katika khairat. Ma dhannukum, as'alukum billah, as'alukum billah, ma dhannukum bi rabbil alamin. Na waulizeni swali, na waulizeni swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mnafikiria haya yote mliyoyafanya nini Mwenyezi Mungu atawafanyia nyie?
Nyie mmemfanya haya kwa ajili ya Mungu. Nini Mungu mnajua, mnadhania kitu gani Mungu anastahiki kuwafanyia nyie? Hebu msikilizeni Mungu ambaye Rabbul Ibad, Rabbul Wadud, Al-Halim, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rauf, alladhi yatawaddadu ila ahlu maas. Mungu ambaye sisi tumefunga, tumetoa sadaka, tumeswali usiku, tumewatembelea wagonjwa, tumewatembelea wenye matatizo, tumesoma Qur'ani, tumelala misikitini. Sisi tumefanya hivyo. Mungu ambaye tunamtarajia, tunayotakiwa tumdhanie, ni Mungu ambaye anawazungumza watu wenye maasi na watu wenye dhambi, watu waliomkorofisha, watu ambao wanamuudhi, watu wanaovunja sheria zake. Anawaita ibadan lah, yansabuhum ibadan lah, anawaita ni waja wangu. Kama watu wa maasi, watu wenye dhambi, watu ambao wamemkera Mungu, pamoja na kwa huruma yake, kwa mapenzi yake, kwa upole wake, anasema enyi waja wangu. Tena anawaita, anawaambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi mliokuwa na milima ya madhambi, mliokuwa na maroli ya madhambi, mliokuwa na msururu wa madhambi, msikate tamaa, msikate tamaa, msio wanyonge. Qul ya ibadi alladhina la taqnatu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu hajali, atasamehe dhambi zenu zote za zinaa, atasamehe dhambi zenu zote za wizi, atasamehe dhambi zenu zote za ulevi, atasamehe dhambi zote za uchawi, dhambi zote za kulawiti na kulawitiwa, dhambi za uongo, za utapeli, za fojari, dhambi za unafiki, dhambi za kuacha kuswali kwa muda mrefu. Kama mkija, qul ya ibadi alladhina la taqnatu min rahmat inna Allaha yaghfir. Mungu anawaita watu wenye maasi ni waja wake. Sasa niambie, je, wewe ambaye umefunga, umeswali, umetoa zaka, umetoa sadaka, umesimama usiku, umetembelea wagonjwa, umewajali mayatima, umewahudumia wajane, umewajali wenye shida, kama wenye maasi, wenye dhambi Mungu amewaita ni waja wake, wewe uko wapi leo? Abshir, abshir bimaghfiratin min Allah wa ridwanah wallahu ya'idukum maghfiratan wa fadla wallahu wasi'un alim. Taarifa ndugu yangu ipokee. Taarifa rasmi ni kwamba ndugu zangu, Mungu aliyewasamehe wenye makosa, wewe mwenye saumu, wewe mwenye Qur'ani, mwenye sadakati, wallahi sikia taarifa rasmi. Wewe sasa ni mtu safi, hauna madhambi, na zaidi ya madhambi Mwenyezi Mungu amekuandalia pepo. Umeandaliwa pepo hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, umeandaliwa pepo, na hilo kwa Mungu ni jepesi, na ana uwezo nao sana, na anakujua vizuri. Taban Waislamu, hadha ma uridu an uwaddiha ilaikum. Haya ndiyo mambo ambayo nataka niwakumbusheni na niwaambieni. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe kwa meseji yangu ya mwisho. أوصيكم بوصية الغالي، سامحوني يا هذا ويا ترى يا مرحبا أخواننا الأخ الحبيب اللبيب المحبوب، سأتحدث هذا بكل وضوح. Ngoja nikuhusie nasaha zangu za mwisho ndugu yangu. Huyu nasaha yangu ni nasaha ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hazihi wasiyatul ghali, huu ni wasia wa bei kubwa wa thamani. Usikilize. Siku moja sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimwendea Mtume. Alipomwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Ibn Abdullah, ndio sahabiyun jalil. Alikwenda kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, qul li fil islam la as'aluhu ba'dahu shay'a. Mtume, naomba uniambie kuhusu Uislamu wangu maneno ambayo yataukusanya Uislamu wote, nitakuwa nimeupata na sitauliza tena mtu yeyote kuhusu Uislamu baada yako. Na baada ya jibu hilo, narudia tena, sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, naomba uniambie kuhusu Uislamu wangu maneno machache mafupi ambayo yataukusanya Uislamu wote, nitakuwa nimeupata. Na hayo maneno kishayasema, sitohitaji kuuliza tena kwa watu, kwa mashehe, kwa wana, takuwa tayari nimeelewa. Mtume akamwambia, ya Aba Amri Sufyan bin Abdullah, qul amantu billahi thumma istaqim. Akamwambia, bwana, nisikucheleweshe Bana Aba Amri Abdullah ibn Sufyan ibn Abdullah, wewe ukitaka Uislamu wote upate kwenye ufupi kabisa, basi sema hivi: amantu billah, nimemkubali Mungu, nimemwamini Mungu, kisha bakia hapo hapo, Bakia hapo hapo. Ya hadha huwa alistiqama. Hii ndio unaitwa msimamo. Hakuna mtu mwenye heshima duniani kama mtu mwenye msimamo. Sio mtu leo hili, kesho kule, kesho kutwa chama kile, kesho kutwa si chama gani, kesho kutwa si umeoa huyu, kesho kutwa umeacha yule, kesho kutwa umekaa nyuma. Yaani ukishakuwa hivyo unadharaulika. Unadharaulika kwa ndugu zako, kwenye jamii yako, kwenye chama chako, unadharaulika sehemu zote. Lazima uwe na msimamo. Sasa kama huko tunahitajika tuwe na msimamo, kwa Mungu tunatakiwa tuwe na msimamo maa bil maa, maa bil maa. Qul amantu billahi thumma istaqim. Mabwana, tumeswali, tumesoma Qur'ani, tumeswali swala za usiku, tumetoa sadaka, tumekuwa wa kweli, tumeacha zinaa, tumeacha ulevi, tumeacha uchawi, tumeacha riba, tumeacha, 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 tumeacha adidi la akhir, hesabu mpaka mwisho. Tuwe na msimamo mashoga zangu, tuwe na msimamo ndugu zangu, tuwe na msimamo rafiki zangu, tusiwe leo mara huku mara kesho kule. Wallahi, al-istiqama luzumu ala taa wadhalika bimtithali awamirillah. Msimamo mabwana ni kudumu kumsikiliza Mungu anachokitaka na kuacha vile ambavyo ametukataza, na huo ndiyo msimamo, kutekeleza mambo ya Mungu. Faya man tadhawaqtum bihalwa biqurbi min Allah, bihalawati dhikri, bihawalati al-unsi min Allah, istaqimu ala ta'ati Allah. Enyi ambao mmeonja ladha ya kumwabudu Mungu, mmeonja ladha ya kunong'ona na Mungu, ya kuongea na Mungu, ya kuwa karibu na Mungu, siku 30 mmeionja ladha hiyo, mmeona utamu wake, mmeona umaana wake, heshima zenu zimebadilika mtaani, watu wanaona ni wa maana, watu wanakuona na wewe ni mtu, watu waungwana wanakuona Mungu, wanaona hii heshima mlioipata kwenye Ramadhani. Istaqimu ala taa, jamani, ing'ang'anieni, ishikeni, addu alaiha bin nawajidhi, muibane kwa magego. Ni heshima kubwa, na siku zako zimekwisha, siku zako ni chache zilizobakia katika uhai wako wa dunia. Wa huwa alladhi, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye anayejua siri ya umri zetu, anajua nani ataanza, nani atabaki, nani atafuatia, lakini kila mmoja lazima ajiweke kwenye nafasi ya kwamba ni yeye, ni yeye, ni yeye. Waislamu, baada ya maelezo hayo kwa hotuba yangu ya kwanza ya leo, naomba kila mmoja tuwe na msimamo. Tumefanya mambo da siku 30, tunatakiwa tubakie nayo hayo mambo, na yanawezekana, na ndiyo sifa ya muungwana kuwa na msimamo. La tarughu rawai thaalibe, tusi watu ambao unaingia huku unatoka, unakwenda kule unatoka. Heshima yako lazima ishuke, hata kwenye vyama vya siasa, acha kwenye Mungu, vyama vya siasa au hata kwenye jamii ya watu wa kawaida, unapofanya mambo nusu huku mara huku mara hivi, watu hawakuelewi. Kuwa na msimamo, watu wajue rangi yako. Sisi rangi yetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu majid, na hilo tumeliweza. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wa atubu ila Allah wastaghfiruhu wa'lamu anna at-taibu min dhanbi kaman la dhanba lahu. Tubu ila Allah. Alhamd. Ayuha al-abai wal ummahati, ahbabi wa hubaba, ayuha sada, waheshimiwa wenzangu, mabibi na mabwana, na sote tuliohudhuria. Hutuba yetu ya kwanza imetukumbusha kwamba tumepata bahati ya kupata Ramadhani, lakini na kasi, na imetukumbusha kasi ya kifo chetu. Ramadhani wakati inapita kwa kasi kubwa sana, imetukumbusha kumbe kasi yetu kubwa zaidi ni ya kifo. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba Ramadhani hii kwa asilimia kubwa inaweza ikawa ni Ramadhani yake ya mwisho, kwa mujibu wa vitu vinavyokuja kwa kasi zaidi. Kuna Ramadhani inakuja mbele yetu miezi 11 kutoka leo, lakini hiyo Ramadhani itakuwa inatanguliwa zaidi kwa kasi na kifo. Kuna ndoa zinakuja mbele yetu, kuna kufanikiwa kunakuja mbele yetu, kuna kuhama, kuna kufanya majengo, kuna vyote vinakuja, lakini kuna kinachokuja kwa kasi zaidi na ambacho wenzetu kiliwakutaniza na sasa hawapo, na sisi matarajio yetu ni hayo hayo. Waislamu, namalizia dakika 5 inshallah.
Ya hadha wa yatura ikhwanna ahbab, laysa al-eid liman labisa al-jadid wala liman ta'ajjaja bil-qudur wala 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 walakin al-eid ma'a bil ma'a liman ta'atuhu tazid wal man khafa yawm al-wa'id. Ndugu zangu, Eid ndo leo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema lisaimi farahatan, mtu aliyefunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni siku kama hii ya leo, watu tumefurahi, tutakusanyika na ndugu zetu na marafiki zetu na majirani, wafanyakazi wenzetu na kila ambaye tutakayemwalika. Tutafurahi, tutakula, tutakunywa, tutasaza vitu, tutafanya kila tutakachokifanya katika mambo ya khairati kuhakikisha kwamba tunafurahia siku yetu ya leo. Kwa sababu gani tunafurahi? Tunafurahi kwa sababu tumetekeleza amri ya Mungu. Hiyo ndio sababu ya kufurahi. Sio kwa sababu tuna fedha sana, hapana. Ni furaha kwamba hatimaye tumefanya graduation ya nguzo ya nne ya Uislamu, tumetekeleza, tumemaliza nguzo ya nne kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Mabwana, Idi sio kwa ajili ya mtu aliyevaa nguo mpya ama mtu aliyependeza akadamsh akatokelezea, mtu akapendeza, sio Idi huyo. Wala liman taajjaja alqudur, wala Idi sio kwa mtu ambaye amegeuza nyumbani kwake imekuwa machinjio ya kuku, kwamba huyu bana Idi sasa ndo ameikomesha. Machinjio kuku zinapishana, Israeli amehamia nyumbani kwako kwa ajili ya kuku ama mabata ama wakina mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Hiyo sio Idi, bali Idi sio kwa mtu ambaye alinunua mchele mzuri akapika kaababu, kachori, wakina kaukau na watu wengine wengine kwa ajili ya kwamba anafurahia Idi. La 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 wa alfu la, bal innamal ida liman ta'atuhu tazid. Hakika Idi, jamani, naomba niwaambie, Idi hii itakuwa ni Idi sawa kabisa, na atakuwa ameipata Idi hiyo mtu ambaye ataendelea kuswali. Idi hii itakuwa ni kwa yule ambaye ataendelea kuacha zinaa, mtu ambaye ataendelea kutoa sadaka, yule ambaye ataendelea kusoma Qur'ani, yule ambaye ataendelea kuacha kunywa pombe, kuacha uongo, kuacha unafiki, kujiepusha na mambo ya haramu. Huyo ndiyo mwenye Idi. Liman ta'atuhu tazid, ni kwa yule ambaye ataendelea na kumtii Mungu. Kwa hiyo hata kesho ni Idi, kesho kutwa ni Idi, mtondogoo ni Idi, wiki ijayo ni Idi, mwezi ujao ni Idi. Kwa mtu atakayeendelea kuswali, ataendelea kufunga sunna, ataendelea kuacha ya haramu, ataendelea kumsikiliza Mwenyezi Mungu, ataendelea kufanya ibada, kusoma. Mtu atakayeendelea na hayo, kesho kwake ni Idi, kesho kutwa ni Idi, hivyo hivyo, Idi, Idi, Idi. Lesh, unataka bayan, unataka sultan. Kuna watu mnaongea nje, tumesema watu wasitoke ndani, mmetoka, lakini kama haitoshi mmefungua mabaraza nje. Nitawataja majina, halafu itaonekana mtaandikwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu kwamba mnatufanyia fujo. Na bahati nzuri mtu na askari, tunaweza tukamuomba askari mmoja akawaweka kwanza ndani mpaka kesho, alafu sikukuu yenu muilie ndani, kwa sababu mnataka kuvunja utaratibu. Mabruki na wenzio, tunaomba msambaratike hapo haraka iwezekanavyo. Kama mnataka kuongea nendeni msalani mkaongee. Taban, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika man asa Allah yawm al-Eid kama asahu yawm al-wa'id. Mtume anasema mtu yoyote anayemwasi Mwenyezi Mungu, anaendelea kumkera baada ya Idi, akaanza kumkera Mwenyezi Mungu na siku yenyewe ya Idi akavuruga mambo, huyo mtu mfano wake wa rahisi sana ni sawasawa na mtu ambaye amekwenda kufanya fujo polisi.
Au amekwenda kumwasi Mwenyezi Mungu siku ile ambayo Mungu amekalia kiti chake cha enzi anatoa hukumu, au kwa mheshimiwa jaji umekwenda kufanya fujo mahakamani, unatarajiwa lazima utachukuliwa hatua za haraka kudhibitiwa na kuwekwa, kuswekwa, wanaitwa wenyewe kuswekwa ndani, sio kuwekwa tu, kuswekwa. Maana yake kuna kuwekwa kwa utaratibu na kuswekwa kwa kusukuma, unatembelea vidole. Hiyo ndio hali ambayo ya mtu ambaye atakayemwasi Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Kwa hiyo Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tusiwe an la nakuna ramadhaniyin, tusiwe watu ambao tulikuwa tunaiabudu Ramadhani. Fa Ramadhanu lahu rabbu, Ramadhani ina Mungu, wa rabbu Ramadhanu hayyun daime, Mungu wa Ramadhani bado yupo hai, anaendelea kuwepo. Rabbu Ramadhanu rabbuna, Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wetu sisi. Faqad intaha Ramadhani wa baqiya rabbu Ramadhani, Ramadhani imeondoka imekwisha, lakini Mungu wa Ramadhani bado yupo. Falna'budu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Jamani, tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mwenye majumba haya. Haya majumba ya misikiti, Mungu yupo, anaendelea leo, kesho na kesho kutwa. Yeye ni Alfa na Omega. Tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ramadhani ikija, amma Ramadhan wada'na wa imma wada'na Ramadhan. Hii Ramadhani ina mawili, ima tumeiaga ama yenyewe imetuaga. Hii Ramadhani inaweza kuwa sisi tumeiaga ama yenyewe imetuaga. Mtu ambaye atakutana nayo Ramadhani mwaka ujao atakuwa ameiaga Ramadhani na atakutana nayo. Lakini kama Ramadhani imetuaga, ndiyo baba Jeni bye bye, ndiyo baba Jeni bye bye. Hongereni sana kwa kuupiga mwingi katika Ramadhani mwaka huu, kwa sadakati na kwa salawati na kwa zakawati na kwa Qur'ani na kwa khairati zote. Huo ndio kuupiga mwingi. Usikum bisalati ala sahibi taj mi'raj. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلوا وسلم وبارك على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.